Muliro, unatakiwa uombe msamaha taifa zima. No reform, no elections sio kwamba ni uvunjifu wa amani ama haiko kwenye sheria. Ngoja nikuulize swali we Muliro, kuna sheria ambayo inatakiwa kwamba Samia aongoze nchi kwa sasa hivi?
Allah.
Au amevunja sheria? Nyie ndio polisi tulionao ambao ni wapumbavu tena ambao kichwani kabisa hamna kitu. Nyie ndio ngetakuwa mumshike huyo mwanamke, mumtoe huko Ikulu kwa nguvu, kwa sababu muda kukaa miaka 10 imeisha. Anajua alichokifanya kwa Magufuli, so miaka 10 imeisha, inakuwaje tena agombee urais? Halo?
Nilikuwa nani?
Mambo ya Tundu Lissu kumeweka jela kule ndani, hicho ni kinyume cha sheria. Sheria iko wapi ukisema kwamba ikemee nchi kwamba umevunja amani ya nchi?
Allah.
Nyie ndio mnavunja sheria kila siku, nyie polisi.
Allah.
Hakuna kazi mnayoifanya. Kazi mnayofanya tu ni kutaka kutisha watu. Oh, ukiongea hivi tutakukamata. Tunaona mtandaoni kuna vitu vinaongea vinaendelea, tutawakamata. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye anawaogopa na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria na hakuna mtu ambaye anaogopa kitu chochote.
My lord, I wonder.
Hatujavunja sheria hata kidogo.
Yeah?
Mtu anapotaka kwamba, anaposema kwamba jamani, sasa hivi mambo yako hivi, mambo yanaenda hivi, angalieni chama chao tu kimepasuka. Wananchi hawachagui wabunge wao. Fikiria, kuna sheria gani ya kusema kwamba Samia nani Salima Kikwete amechaguliwa kwenye jimbo ni mgombea mbunge wa peke yake. Ridhiwani Kikwete kwenye jimbo amechaguliwa ni mgombea wa peke yake. Ni sheria ipi hiyo inayosema hivyo? Na anakuja kuongea ni baba yao, ni mke wa huyo mbunge ambaye ametajwa, na ni baba wa huyo mtoto, na ambaye ni rais, alikuwa ni rais wa nchi. Anaongea hivyo bila hata aibu na bila nyewe polisi kuchukua hatua yoyote. Kuna sheria ambayo inasema kwamba kwenye jimbo hili tumechagua huyu mwanamke peke yake ndiye atakuwa tu mbunge peke yake. Kwenye jimbo hili tumechagua huyu mbunge peke yake ndiye atakuwa mbunge peke yake. Hizo ni sheria za wapi? Sheria za mwaka gani? Kuna sheria inayosema kwamba kwenye vikao vya nchi vya siri atoke rais Zanzibar Shein nani huyo atoke Zanzibar Mwinyi aje akae kwenye vikao dipu vya nchi. Kuna sheria inasema hivyo. Kuna sheria inaruhusu kwamba watu kuuawa, watu kutekwa. Mbona huji vitu vya kuuawa na kutekwa, huji ukaongea namna hivyo kwamba tumewakamata hawa watu hawa? Au nyewe ndio mnaoteka watu? Wewe Muliro, no reform no election iko pale pale mpaka chama kibadilike. Tumezoea tunachagua viongozi wetu, hata vijijini watu tunaona mitandaoni watu wanachagua watu wao, ndio wanataka kuwaweka udiwani, ubunge na unini. Kuna kitu gani umechoka kuja kuongea hapo? Hicho chote kitu.